Tafsiri na maisha ya baadaye imefichwa katika ndoto, na pengine ndoto hiyo Dubai ndiyo inayowasumbua na kuumiza vichwa vyao kila siku, kutaka kujenga majengo marefu na ya kushangaza zaidi. Karibu tuweze kuifahamu ndoto ya Dubai ya mwaka 2075. Hii ni Manara TV. Jina langu naitwa Erimas. Umepata kusikia mengi kuhusiana na Dubai, ukasimuliwa kuhusiana na Desert Safari, hoteli za kifahari ambazo zinapatikana Dubai ikiwemo hoteli ya Royal Atlantis, makumbusho ya kihistoria ya asili na mambo mengine mengi. Lakini leo nataka tuzungumzie namna ambavyo Dubai wanataka kuichallenge dunia. Utajiuliza ni kwa namna gani, ila ni kwamba Dubai wanataka kuichallenge dunia na kuionyesha maarifa mapya ambayo hayajawahi kushuhudiwa hivi karibuni. Hivi karibuni Dubai wametangaza mpango kuwa pale lilipo jengo liitwalo Burj Khalifa, ambalo tangu 2009 ndio jengo refu na ghorofa refu zaidi duniani. Sasa mahala hapo kulizunguka ghorofa hilo la ajabu, wanataka kujenga jengo lingine la duara mfano wa pete ambalo litakaa likielea angani kulizunguka jengo la Burj Khalifa. Mradi huo uliopewa jina la Downtown Cycle, ambao ulitiwa saini na kampuni maarufu ya usanifu ya Znera Space. Wanasema jengo hilo la duara mfano wa pete urefu wake kwenda juu utakuwa ni mita 550, yani viwanja 5.5 vya mpira wa miguu, na mduara wake utakuwa ni mita 3000. Pia jengo hilo mfano wa pete litaundwa na pete kuu mbili ambazo zitaunganishwa katikati na mkanda wa kijani uitwao Sky Park. Wataalamu wanasema ukubwa wake litaweza kuikaribia na kuifunika Dubai yote. Na ndani ya jengo hilo mfano wa pete linaloelea hewani kutakuwa na kila kitu, mfano nyumba za makazi, maofisi makubwa, maduka makubwa na bustani za kupumzikia, ikiwemo na mahitaji yote muhimu kwa mwanadamu. Pia hivi karibuni Dubai wameonyesha michoro ya usanifu ikionyesha muonekano wa Dubai mwaka 2075 kupitia mradi wake kabambe wa kidigitali uliopewa jina la DXB 2075. Msanifu na mchoraji wa michoro hiyo kutokea Brazil, Fabio Araujo, alifafanua ubunifu wake na kusema kuwa Dubai itakuwa na magari ya kuruka juu kwa mfano na mtindo wa anga za juu. Pia Dubai itakuwa na muonekano mpya ikiwemo majengo marefu na ya kushangaza, taa zinazometa, skrini kubwa katika madaraja, na pia kutakuwepo na madaraja makubwa na ya kushangaza. Na katika barabara maarufu ya Sheikh Zayed ambayo inakuwa ni barabara kubwa na ya chini ya ardhi na skyscrapers yenye korido nyingi za nje ambazo itaruhusu wakazi kusonga katikati ya majengo hayo. Ndoto ya Fabio ni kuona dunia siku moja imejaa kazi hizi za sanaa kama njozi inayomsumbua kila siku. Lakini hata hivyo inajumuisha baadhi ya vipengele ambavyo anaamini vitakuwa ni vya ukweli katika siku zijazo za Dubai na miji mingine ulimwenguni. Kabla ya kuja na mchoro huu, Fabio alilazimika kutumia zaidi ya picha 150 tofauti tofauti katika Photoshop. Na faili la mwisho lilijumuisha matabaka 203. Dubai imechochea ubunifu wa Fabio kutokana na usanifu wake wa muda mrefu wa Dubai na hutumika kama marejeo ya mara kwa mara ya kazi ya sanaa ulimwenguni. Mchoro ambao mchoraji Fabio alishiriki kupitia akaunti yake ya Instagram alipokea maoni mengi mazuri kutokana na wafuasi wake kumpongeza kwa sanaa yake ya ajabu na ya kuvutia. Mwanamfalme wa Dubai Mohammed bin Mohammed ameufanya Dubai kuwa mji wa kushangaza na umekuwa ukipata watalii wengi kila mwaka kutokana na usanifu wake wa majengo, na umekuwa kielelezo cha maisha ya baadaye. Na haitoishia hapo, pia Dubai wanataka kuonyesha ulimwengu kuwa wao ndo waanzilishi wa kujenga maduka makubwa na ya kushangaza na mazuri zaidi, na hii itajidhihirisha kwa ujenzi wa Meydan One. Dubai itaimarishwa zaidi kwa kufunguliwa kwa Meydan One, jumba ambalo litakuwa katikati ya jiji la Mohammed bin Rashid, ambalo linatazamiwa kuvunja rekodi na kunyakua taji la chemichemi kubwa zaidi za fountain dance duniani.
ikiwa na maji yenye ukubwa wa mita za mraba 25,800. Hata hivyo, ujenzi wake unaonekana upo katika hatua ya awali. Huenda ikachukua muda, kwa hiyo usishangae siku za hivi karibuni ukiwa Dubai ukapata kushuhudia jengo la Meydan One. Pia Dubai wanatizamia kujenga na kupandisha One Za'abeel, magorofa mawili yaliyounganishwa katikati na The Link, chombo kirefu zaidi duniani cha Cantilever. Ajabu ni kwamba usanifu huu wa majengo utaangazia orodha ya kawaida ya makazi ya kisasa na ya hali ya juu. Lakini pia litajumuisha migahawa ya kiwango cha juu duniani, maduka ya wapishi ya watu mashuhuri na mabwawa ya kifahari ya kuogelea. Sio tu kwenye mahoteli peke yake, pia Dubai inatarajia kufungua makumbusho kubwa zaidi itakayokwenda kwa jina la Natural History Museum, yaani makumbusho ya historia ya asili, ambayo itafunguliwa kwenye kisiwa cha Saadiyat mwaka 2025. Abu Dhabi imebahatika kupata makumbusho ya kihistoria na ya asili. Katika makumbusho hii utapata historia ya asili ya miji inayozingatia tamaduni kote ulimwenguni, na pia utapata historia ya dunia na maonyesho ya kuvutia yanayoonyesha mabadiliko ya kibiolojia na kijiolojia. Makumbusho ya historia ya asili itakuwa na kila kitu kuanzia uundaji upya wa mifupa kamili ya viumbe vilivyotoweka kwa muda mrefu kama vile jumba la makumbusho maarufu la London linaloitwa DP. Na hii ndiyo ilikuwa ndoto ya Dubai ya mwaka 2075 ambayo mwanamfalme Mohammed bin Mohammed anataka mji wa Dubai uweze kuwa wa kushangaza zaidi duniani. Hii ni Manara TV, jina langu naitwa Eremas. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Manara TV.